EATV, KibiasharaZaidi.
Kwanza labda nianze kwa kutoa mkono wa pongezi kwa Azania Group of Companies kwa sababu hivi karibuni mmeanzisha sabuni mpya za unga za Azania Marhaba na Azania King Limao. Nini hasa kiliwasukuma kuja na bidhaa hizi ambazo tayari zinazungumziwa sana mtaani?
Asante sana. Kama mnavyojua, serikali ya awamu ya tano imekuja na utaratibu mpya kwao wa Tanzania viwanda.
Kabisa.
Rais amesisitiza hilo, na mwaka jana juzi wakurugenzi wa Azania waliita management wakaona kwamba ni vizuri tukienda na kasi ya rais, wakashauri kwamba mkafikirie nini kipya tuanzishe ambacho italetea Watanzania faida, na tukaja na sabuni. Ndio msukumo mkubwa huo. Kama unavyojua, sokoni kuna bidhaa nyingi, hasa sabuni ziko nyingi sana, na sisi tulipopewa hii kazi ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza sabuni hatukukurupuka. Tumechukua karibu mwaka mzima ku research. Tukaenda tukajua kwamba nini kipo sokoni, nini hakipo, Watanzania wanataka nini, wateja nini hakiko sawa sawa.
Muhimu sana.
Tukaja na bidhaa hii ambayo kwa kweli nikueleze kabla hujaondoka hapa, uchukue ukajaribu. Ni bidhaa bora ambayo ina it's value for money. Ni kwa Kiswahili inampa thamani ya pesa ya mteja Mtanzania.
Nakupa thamani ya pesa yako.
Kwa kipindi kirefu wamekuwa wananunua vitu lakini hawapati kile kitu chenyewe.
Tuhamie kidogo kwenye upande wa unga wa ngano, kwa sababu kama kuna bidhaa ambazo ziliwafanya mwe mashuhuri sana na kufahamika sana, basi ni bidhaa hizi. Je, unaweza kutueleza mna aina ngapi za unga wa ngano kwenye Azania Group of Companies?
Ziko aina nyingi za unga ngano, unga kuanzia wa kutengeneza mikate, kutengeneza chapati, kutengeneza kwa watu ambao wana sukari, tuna unga huo tunatengeneza, tuna unga wa ambao unatumika sana na mama ntilie kwa ajili ya kutengeneza hizi bites. Tuna
Vitafunwa
lot range of ya aina za unga ngano na mpaka biskuti ya kumbe umeona.
mpaka biskuti, naona mpaka mwenyewe anauza biskuti.
Nadhani kama kuna mtu amekula mkate leo unakuja, inawezekana kabisa ni unga wetu. Kwenye unga wetu umesambaa, pengine hamkusikia sana kwenye mitandao, lakini umesambaa karibu sehemu nyingi na tuko very strong karibu nchi nzima. Azania Group kwa Tanzania tu tumetoa ajira ya zaidi ya watu 700 wa moja kwa moja,
Direct employment.
ambao sio moja kwa moja ni zaidi ya 2,000.
All right.
Na hiyo ni through distributors wetu, ni through wholesalers, ni through watu wanaoanzisha kioski ya biashara ndogo ndogo,
Mangi pale nani?
wasafirishaji. Sasa you can imagine the whole lot of mpaka imfikie mlaji wa mwisho ni ajira ambayo tunatoa kwa kupitia ujasiriamali.
Mnyororo mrefu kabisa.
Fikiria, jiongeze, KibiasharaZaidi.